Bahati nzuri Ismail hatochukua muda mrefu kwa sababu hajisikii vizuri sana. Kwa hiyo yeye nitamwita kama mnavyomfahamu, ni makamu mwenyekiti huyu wa ACT Wazalendo. Ismail ni mwana mageuzi, ni kijana mwenzenu alikuwa. Sasa hivi kishaondoka kwenye age hiyo. Sasa hivi wanasema umri sijui wanaita nini, sijui age go, ehe. Lakini ni mtu ambaye mimi nimemfahamu miaka mingi na namjua toka zamani kabla mfumo wa vyama vingi. Basi yeye alikuwa ni mtu wa mwanzo yani kwa Mji Mkongwe kuzungumzia anataka mfumo wa vyama vingi. Kwa hivyo utaona tu ule toka zamani yeye trend yake ni kwamba kutaka mageuzi, na nadhani katika mkutano ule Forodhani pale vijana wenzake walimbeba juu kwa juu kuonesha kwamba wanaunga mkono maoni yake. Sasa leo yeye atakuja kutupitisha kidogo kwenye kurudisha misingi ya demokrasia na kuhuisha tena imani katika uchumi wa soko wenye ushindani ulioshirikishi, Maalim Seif na mageuzi ya mwaka 1984 hadi mwaka 1987. Ismail, karibu.
Assalamu alaikum. Habari za alasiri hii. Nashukuru na mimi kupata fursa hii ya kuwasilisha ambacho mimi ninachokiona ni connection au relevance ya maisha ya kisiasa Maalim Seif na hii mada au theme au maudhui ya mkutano wetu huu. Mkutano huu theme yake ni demokrasia, uchumi wa soko huru na ajira, changamoto na fursa. Lakini hapa tumejikita katika, labda niseme kabla sijaendelea, kwa nini tulichagua mada hii? Kwa mtazamo wetu, sababu ni reflection inarudi pia baada ya mjadala mizuri tangu asubuhi kwenye kucelebrate maisha ya Maalim Seif, kwamba haya ambayo yanatokea na challenge tunazozungumza zilikuwepo Zanzibar pia katika kipindi cha miaka ya 70 na 80. Na katika moja ya mambo ambayo Maalim Seif anakumbukwa hasa kipindi alipokuwa waziri kiongozi wa Zanzibar kuanzia 1984 hadi 1987, basi ni mageuzi ambayo aliyaleta. Na bahati nzuri, pamoja na challenges na uhalisia kwamba ilikuwa wakati wa chama kimoja, lakini kwa hali ambayo ingeweza kuruhusu kwa wakati ule, alichampion masuala ya demokrasi na vile vile pengine akapanda mbegu ya uchumi wa soko huru ndani ya Zanzibar baada ya muda mrefu wa kuwa na sera ambazo zilikuwa ni za state controlled economy, uchumi ambao unadhibitiwa na dola. Sasa kama alivyosema Salma, na mimi nitajitahidi nisirefushe sana tupate muda japo mchache wa mjadala. Mimi naloliona katika hili, sitaki kutoa background refu, lakini nasema masuala ya Maalim Seif na kuamini kwake katika demokrasi unayapata katika maandishi yake kwenye kitabu hichi. Hichi kitabu kama mnavyojua wengi ambao mmepata kukisikia au mmepata kukiona, ni kitabu ambacho kiliandikwa na Professor Thomas Burgess baada ya kukusanya kumbukumbu za wanasiasa wawili, Ali Sultan Issa, Mwenyezi Mungu amlaze pema, na Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Sasa Kila moja ina jina la au ina kichwa cha maneno, na ya Maalim Seif mwenyewe imeitwa Enduring Trust. Lakini hoja yangu ni kwamba katika kitabu hicho ukisoma unaona kwamba Maalim anavyojieleza tangu alipokuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, na yeye alisoma digrii yake ya kwanza kuanzia mwaka 72 hadi 75 pamoja na kina Babduni, hao walikuwa pamoja bechi yao. Yeye alisoma Political Science, Public Administration and International Relations. Amelieleza hiyo. Sasa katika kitabu hicho ukikisoma, na kwa sababu ya muda sitaki